Usitumie nguvu kubwa kuwaaminisha watu kwamba umebarikiwa kiasi gani na Mwenyezi Mungu, kwa sababu pengine hizo baraka au mafanikio ulionayo yamekuja baada ya wale wasiokupenda, wale ambao wamekuwa wakikuombea mabaya kila siku, kuamini ya kwamba tayari wamefanikiwa na wewe hautafanikiwa. Ujue kuna wakati wale wasiokupenda wanaamini kabisa kwa hapo tulipofikia, huyu jamaa tumwache tu, kwa maana hatafika kokote. Basi na hapo ndiko ambako wanapata chance na kuweza kufanikiwa vitu vingi sana kuvifanya. Kwa hiyo usije ukarudi nyuma kuanza tena kutumia nguvu kuwafanya wale watu wasiokupenda waamini kwamba umefanikiwa, kwa sababu inaweza ikawa ndio sababu ya wewe pia kupotea au kupoteza yale ambayo ulikuwa umehangaikia kwa muda mrefu sana. Huu ni ushauri tu na nautoa nikiwa nakwambia ya kwamba nimekuwekea jengo hapo zuri la kisasa ambalo lina jumla vyumba viwili vya kulala, vyote ni vya kawaida, sio self wala nini, vyumba vya kawaida ambavyo ni single single, lakini pia kuna jiko pamoja na choo cha public. Kwa nini nimeanza na statement ya kuwaambia watu kutumia nguvu kubwa sana kuwashawishi watu na kuwaelekeza, kuwaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki na wewe umefanikiwa? Ni kwa sababu moja, unaweza ukawa unaonyesha kwamba umefanikiwa wakati ambapo hata nyumba haujajenga, kwa hiyo ukajikuta unaikiwa uzibe pia kukosa hata ile riziki ambayo inaweza kufanya wewe umiliki nyumba yako. Sasa hayo ni makosa, na ndio maana nimekuwa nikizungumza haya mara kwa mara. Na nimekuletea jengo hili hapa likiwa na upana wa mita 10.6 na urefu wa mita 8.6 of course, na ni jengo zuri la kisasa kabisa. Lakini pia ninachoweza kukisema ni kwamba nyumba namna hii hapa unaweza ukaijenga kokote kule pale na haitumii gharama kubwa sana wakati wa kuiandaa au wa kuijenga. Na ndio maana ukiangalia mazingira mengi sana zimejengwa ramani hizi au nyumba za namna hii hapa. Japo inaweza ikawa tofauti na hii kwa sababu hii tumeweza kuitengeneza kwa namna ya kisasa zaidi. Ukiweza kuangalia, naweza nikakupa sababu mbili ambazo zinaweza kufanya nyumba yako kuwa ya kisasa. Sababu ya kwanza ya nyumba kuwa ya kisasa ni jiko ndani. Yaani ifikie hatua watu wote walioko ndani waweze kujitegemea kwa kila kitu ndani ya jengo hilo. Yaani jengo liweze kuhudumia watu hao kwa kuwapa kila hitaji lao. Cha pili ni choo cha public. Isije ikatokea mtu atatoka katika jengo moja kuelekea katika jengo lingine kwa ajili ya kupata huduma ya choo. Kwa hiyo kama choo cha public pia kipo katika jengo hilo, basi jua hiyo nyumba hiyo ni ya kisasa. Na ukiangalia hapa nafikiri kila kitu kipo na kinaonekana ipasavyo. Kwa hiyo nakwambia tu kwamba wewe ambao unataka kujenga nyumba ya kisasa lakini pia bajeti yako sio kubwa sana, basi zingatia hii na itazame kwa umakini sana. Nachoweza kusema ni kwamba jengo hili hapa linatumia jumla ya tofali za blocks 1200, lakini pia likiwa na bati 50 za futi 10 na mbao za kenchi ni 120. Sehemu ya material hayo ndio material pekee ambayo yanategemeana sana na vipimo vilivyoko kwenye ramani. Yes, of course, na kimo cha jengo kwa ujumla, lakini pia kuna material mengine ambayo sijataja hapo na naweza kuyatolea ufafanuzi sasa hivi ili usije ukasema kwamba nimeyasahau kwenye comment hapo. Ni kwamba material mengine yote huwa yanatofautiana kulingana na mazingira ya ujenzi site. Kwa mfano, mchanga. Mchanga utatumika vipi? Utatumika kulingana na mazingira ya eneo kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kuna aina ya mazingira ambayo huwa yanaathiri sana kuta kama zikitumika na mchanga ambao sio wa kutosha. Ni kwamba hautatumia layer ya kutosha wakati wa kufanya finishing, kwa maana kupiga lip na vitu vingine vyote, inaweza ikaathiri pia ukuta, kwa maana utakuwa unavunguka vunguka. Sehemu kama hiyo lazima utumie mchanga mwingi. Sawa. Lakini pia kuna aina ya mchanga wenyewe. Kuna aina ya michanga uwezo ukatumia kidogo. Ukitumia kidogo tu lazima italeta shida. Lazima utumie aina ya mchanga uweke mwingi sana, ratio yake iwe ya kutosha heavy. Lakini pia ukija kwenye simenti, simenti na mchanga ni vitu viwili ambavyo vinaangaliana sana na vinategemeana sana. Kama ikihitajika kwa kuna mchanga ambao utataka kutumia simenti nyingi kulingana na aina ya mchanga huo, lakini kuna mchanga mwingine unaweza kutumia kawaida tu. Sawa. Lakini pia idadi ya simenti itatumika vipi ni itakuja na majibu ya mchanga utatumika vipi pia, na utakuwa ni mchanga wa aina gani. Sawa. Lakini pia kuna details ambazo zinatumika kwenye kuandaa msingi, kwa maana matofali zinazozama kwenye msingi. Kwa nini nazo hizi huwa hatuzitaji? Ni kwa sababu hivi vitu vinategemea sana na shape ya kiwanja, kwa sababu kuna viwanja vingine upande mmoja una mwinuko, mwingine una mabonde. Sasa hapo lazima material yaende mengi upande mmoja, mwingine iwe kawaida. Au aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako, kwa sababu ikiwa udongo wako ni udongo wa mchanga, lazima msingi wako uende chini zaidi, kwa sababu mchanga una tabia ya kuhama katika kiwanja. Kwa hiyo ikitokea kiwanja mchanga wake umehama, basi isiwe ni sababu ya jengo lako kubaki linaeleaelea.
Sawa. Vile vile kuna aina ya udongo wa mfinyanzi, nao pia huwa una tabia ya kusinyaa na kutanuka. Huu utakulazimu wewe utengeneze mkanda wa zege baada ya kumaliza msingi kabla hujaanza jengo lako, kwa sababu udongo ule unaposinyaa na kutanuka unaweza kufanya jengo lako kuwa lina shake na linapishana. Sometimes inaweza kusababisha mipasuko katika kuta zako na nyumba kubomoka kwa ujumla. Kuna udongo wa aina ya tiftifu ambao unakuwa na mchanga mchanga sana, nao pia unatakiwa kuprotect na mkanda, lakini pia unaweza usiweke mkanda, ila tu msingi wako uende chini zaidi na utengeneze msingi wa aina ya mati ambao utaenda chini na kusambaa kuhakikisha kwamba unalifanya jengo lako halitakuwa linadidimia chini kila udongo ule unapokuwa umeloana sana. Niwakwambia tu kwamba mambo ni mengi sana. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.